Wa Korinto ile sura ya 3 mstari wa 16 17 unasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Kama mtu akiharibu hekalu la Mungu. Sikiliza nikwambie, naomba unisikilize vizuri. Kuna watu wameokoka. Unapomkabidhi Yesu maisha yako kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utawala wa mwili wako si wa kwako tena, hilo linakuwa ni hekalu takatifu la Mungu. Na utakapoliharibu hilo hekalu, kuna watu wameleta mafundisho ya kishetani yanayoswaga kundi la watakatifu kwenda motoni, wakisema ya kwamba Mungu haangalii mwili. Mungu haangalii mwili kwa namna gani? Na anasema mwili wako ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu ndiye anayekaa ndani yenu. Na anasema kabisa ukiharibu mwili huo, huo mwili unaosema Mungu hauangalii, ukiuharibu na yeye anakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na anasema katika mstari ule wa 19, hao hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu, wala ninyi si mali yenu mwenyewe. Mwili huo sio mali yako, usiuvalishe kimini, sio mali yako, kwa sababu mwenye hekalu amesema usivae nguo zisizo na adabu, vaa nguo za kujisitiri. Bwana Yesu asifiwe. Si wa kwako ukajifanyia kama unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Wako ambao wanaweza kufanya kama wanavyotaka kwenye mwili huu, kwa sababu sio hekalu, hilo ni nyumba. Yule ambaye hajaokoka, miili yao ni nyumba ya roho chafu. Wale ndio ambao wanaweza kuvaa, hata ukiwakuta mtaani wametembea nusu uchi, Bwana hana shida nao, kwa sababu wanakaa na kuvaa kama baba yao alivyoelekeza Shetani. Lakini wewe mteule wa Mungu, kuanzia amka yako, kula yako, vaa yako, Bwana Yesu asifiwe, Bwana anaichunguza. Wakati mwingine mpaka maji yako Bwana anayachunguza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni hekalu la Mungu, Roho Mtakatifu. Wakati fulani tunafikiri kama vile tukisema Roho Mtakatifu tunapunguza makali, watu wengi hawajui, lakini ni Roho wa Mungu. Roho ya Mungu iko ndani yako. Hivi unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Roho yangu iwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mimi niko ndani yako, ina maana Mungu yuko ndani yake. Unamchukua Mungu unampeleka gesti, unamchukua Mungu unampeleka kwenye uzinzi, unaenda naye baa. Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema ukiharibu na yeye atakuharibu, kwa sababu ni hekalu lake. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huo ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu tu, na ndio maana anasema vitoeni viungo vyenu ili viwe dhabihu ya kumtukuza Mungu iliyo takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunatakiwa tumwachie Bwana. Mimi ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Wa thamani sana. Na toka nilipojitambua hivyo, nimekuwa nikisimama kwenye nafasi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Najua hapa nimeubeba ufalme wa Mungu wote uko ndani yangu. Sina hofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sina hofu. Sina hofu kwa sababu ninajitambua mimi ni nani katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Unitishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua aliye ndani yangu ni mkubwa kuliko huyu aliye duniani. Bwana Yesu asifiwe. Na nikijua ya kwamba kuna jambo limenitokea, ninajua ni mapenzi wa yule aliye ndani, kwa sababu ingekuwa sio mapenzi yake hakuna jinsi lisingetokea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sio sawa sawa.
Na namna nyingine yote ya mwili. Mwili ni mavumbi na mavumbini utarudi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huu mwili umejengwa, haleluya, kwa ajili ya kukuhifadhi wewe. Uko ndani, Roho Mtakatifu yuko ndani. Bwana Yesu asifiwe. Na tunaenda kuangalia mpaka Yesu mwenyewe yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tuko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.